Asante kuangalia Active Sport. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Baada ya beki wa Uganda, Yanga imeamua yabakiza hatua chache kubeba ndoo Tanzania bara, yaanza usajili wa CAF. Beki huyu anayezungumziwa hapa ni Kiiza. Yanga wakiwa wanaimarisha sehemu yao ya ulinzi na hasa kuelekea msimu ujao kwenye michuano ya CAF ambao zaidi wameonekana kujiandaa huko.
Young Africans amekwenda kwenye Champions League last season kwenye raundi za awali na akatolewa. Na hakutolewa tu, alitolewa kwa kuchapwa nyumbani na ugenini. Kwa hiyo kwa timu ambayo ilikuwa inajitafuta, timu ambayo ilikuwa inajitengeneza, hayakuwa matokeo mazuri kwa upande wao. Na kama kuna kitu kizuri ambacho watu wanaweza wasikiseme kwenye public ni standard ambazo ameziset Simba kwenye michuano ya klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho.
Yes.
Kwa sasa siku za nyuma kidogo ilikuwa kufika group stage kwa timu ya Tanzania iwe Simba au Yanga inakuwa big story.
Yes.
Lakini so far timu kufika group stage haitokuwa story kwa sababu miaka ya hivi karibuni na kizazi cha hivi karibuni kimeshuhudia Simba anafika quarter finals. Wamemshuhudia Simba akienda kwenye matuta safari ya kwenda nusu finali kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo kuna standard ambayo ameiset Simba ambayo yeye mwenyewe anapambana na ile standard na timu nyingine pia zinapambana na ile standard. Sidhani kama Yanga anaweza akakubali tena kwenda kwenye Champions League kama atakuwa bingwa au kombe la shirikisho na akakubali kutoka mapema. Ndio maana anajaribu kuangalia maeneo yote ambayo anadhani anahitaji kufanyiwa nyongeza kubwa ili akienda kwenye michuano mikubwa barani Afrika aende kushindana na kufanya vizuri. Kwa hiyo nadhani itakuwa idea nzuri sana wakimpata mlinzi huyo wa pembeni kushoto.
Na kufanya vizuri zaidi, yes. Sawa, Mwanaspoti bado anakuambia kwamba Chama afunguka ishu kukaa jukwaani mechi 5 za ubingwa. Kumekuwa na tetesi ambazo zikimzungumzia Chama kwamba hana mahusiano mazuri na kocha Pablo, lakini mwenyewe amefunguka kwamba aliumia na ndio maana hajaonekana kwenye mechi za nyuma ambazo hajacheza.
Nadhani kuna pressure kubwa mchezaji ambaye anaofa vitu vingi sana vya kitofauti kwenye domestically, lakini pia unapokwenda kwenye, lakini bado ana time. Hawa ni wachezaji, amekuja amekutana na mwalimu mpya, amefika kwenye timu pia kuna wachezaji wapya ambao wameongezeka. So sometimes atahitaji muda kuweza kuingia ndani ya timu na baada ya hapo kuanza kuisaidia timu, ingawa maneno pia yamekuwa yakizungumzwa ya kutokuwa na mahusiano mazuri na mwalimu, na mara nyingi sana wachezaji wengi ambao wamekuwa hawana mahusiano mazuri na walimu wamekuwa wakiondoka.
Okay.
Ni ama mwalimu ataondoka, yes, kama yani club ndio inaamua nani nataka kumkeep.
Ama mchezaji ataondoka.
Hauwezi ukafukuza wachezaji wote kwa sababu ya mwalimu, lakini wakifika sehemu wakijiridhisha kwamba timu inapata shida kwa sababu ya mtu, wanaweza kumchomoa mtu kuweza timu ni kubwa kuliko mtu, ingawa wako baadhi ya watu huwa wanakuwa wakubwa, yani ukifanya maamuzi moto unaweza ukawaka.
Ya kocha, yes. Kwa sababu timu ni kubwa kuliko mtu. Lazima timu itetereke kiasi fulani. Sawa, gazeti la Sport Extra anakuambia Onyango bado yupo sana Simba, akubali kuongeza mkataba wa miaka 2. Beki ambaye anafanya vizuri kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na tetesi zilikuwa zikisema huenda akaondoka licha ya umri wake kuonekana ni mkubwa zaidi, lakini mwenyewe amekubali kuongeza mkataba na kusalia Msimbazi.
Utakuwa ni uamuzi mzuri sana kwa pande zote mbili. Kwanza Onyango mwenyewe, mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo unaotumia nguvu na umri unapoanza kukimbia kimbia kwa namna yoyote ile nguvu zitapungua, lakini ni nzuri sana kwa Simba kwa sababu Onyango amekuwa sehemu ya kikosi cha mafanikio cha Simba. Bado ni mchezaji ambaye anaofa vitu vingi sana vya kitofauti kwenye domestically, lakini pia unapokwenda kwenye international stage. Kwa hiyo kwangu mimi kuweza kumbakisha Onyango ni maamuzi mazuri ambayo Simba wamefanya, kwa sababu unajiuliza kama unamwachia Onyango kiharaka haraka labda hapa ndani unamwona ni nani ambaye anaweza akasajiliwa awe perfect replacement ya Onyango, labda wampate Bakari Nondo Mwamnyeto kwenda kucheza pale Wekundu wa Msimbazi Simba.
Ya Onyango, yes.
Kwa hiyo kama wamembakisha, nafikiri ni faida kubwa kwao, lakini pia kwa Onyango kwa sababu anacheza mahali ambako yuko comfortable.
Kwa Simba, yes.
Hujawahi kumsikia akiwa kwenye mkwaruzano wowote.
Akilalamika, yes.
Onyango amekuwa akiperform na moja kati ya watu ambao nadhani ukuta wa Simba bado unawahitaji sana.
Sawa, bado tupo kwenye Kick of 3, tunatazama kurasa za magazeti ya michezo, gazeti la Mwana Sport sambamba na gazeti la Sport Extra. Missy Sports niko hapa sambamba na mzee wa Kaliua Oscar. Oscar, nikukumbushe tu mada yetu mezani inasema sababu iliyofanya Yanga kucheza mechi tatu bila kupata bao lolote. Jirekodi video yako na utumie hapa kupitia 0789 46 23 12. Sport Extra bado anakuambia striker wa mabao akubali kusaini Yanga, atoa masharti mazito na amtaja Mayele. Huyu ni George Mpole, striker wa klabu ya Geita ambaye mpaka sasa hivi ana mabao 12. Simba walionyesha kumhitaji, Yanga pia wameonyesha kumhitaji, lakini hapa toa baadhi ya masharti yake katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, huku pia akimtaja na Fiston Kalala Mayele.
George Mpole sio striker mgeni. Watu wengi wanaweza wakawa wamemfuatilia zaidi baada ya kuona anafunga mabao 12 na ametai na Fiston Mayele. Of course anaweza akawa hazungumzi kwa mapana na marefu, lakini watu wengi wanaomtazama ni kwa sababu ya mabao ambayo wameona this time.
Ameyafunga, yes.
Ameshapita kwenye timu nyingi sana, akacheza Championship, kwenye Premier League pia amecheza michezo mingi.
Polisi Tanzania.
Kwangu mimi, of course I know mpira, wachezaji wa mpira wana mambo makubwa mawili. Kuna muda anahitaji kwenda kushinda mataji, kupata timu ambayo itamwezesha kuweza kushinda mataji, lakini pia kuna muda anahitaji kupata timu ambayo itampa pesa, au vyote viwili kwa pamoja. Kutoka Geita Gold kwenda Young Africans, kama dili inatimia, George Mpole anaweza akapata vitu vyote viwili. Yanga ina uwezo wa kumlipa zaidi kuliko Geita Gold, lakini pia Yanga inaweza ikamwezesha kushinda mataji ambayo akiwa na Geita Gold pengine inaweza ikachukua muda mrefu sana. Lakini huyu ni aina ya striker ambaye kimtazamo bado angeweza kusalia Geita kwenye season nyingine, aende season ya pili, season ya tatu. Watu wajaribu kutazama consistency ambayo anaweza akaionyesha. Wakati mwingine kwa misimu miwili mingine, wakati mwingine unaweza ukamsign George Mpole ukampeleka Young Africans.
Kwa misimu miwili, yes.
Pressure pale ni kubwa. Kuna wachezaji wengi hasa kwenye idara ya ushambuliaji wa kigeni ambao wanaletwa pale na wamekuwa wakipewa nafasi. Yanga hii iliyopo ya msimu huu wanacheza na striker mmoja, yuko Fiston Mayele. Ukimpeleka pale George Mpole, anaenda kumpeleka bench Fiston Mayele, kwa sababu kumbuka kwenye bench la Yanga yuko Heritier Makambo. So I think kuna uwezekano mkubwa George Mpole pia akakosa nafasi ya kuendelea kukua, akakosa nafasi ya kuendelea kuprove uwezo wake, kwa sababu mchezaji anaimarika zaidi kwa kucheza. Ukienda Young Africans, possibility ya kucheza na kukaa bench ya bench ni kubwa kuliko uwezekano wa kuweza kucheza.
Kuliko wa kucheza, sawa.
Lakini kama ataenda kwenye season mbili tatu na akatengeneza hii consistency, anaweza kukupa assurance kwamba anaweza kwenda Young Africa na akawa sehemu ya kikosi la kwanza.
Na mwendelezo ule ule, yes. Ya kikosi.
Kwa hali ilivyo kwa sasa, simuoni kama leo hii akienda Young Africans anaenda kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza.
Du,